Mstakabali wa elimu kwa wanafunzi 11 katika shule ya upili ya Mirere, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, umesalia kuwa kitendawili baada ya kufukuzwa kutoka shuleni kwa madai ya kumwabudu shetani.
Mwanahabari wetu Violet Auma ana taarifa hiyo kwa kina.
Maybe naweza malizia hapo.
Wanafunzi hao wakiwemo watahiniwa wa KCSE mwaka huu walifukuzwa shuleni humo yapata mwezi mmoja uliopita baada ya kutajwa na mmoja wao kuwa aliwaingiza katika ibada ya shetani waliotaja kuwa Illuminati. Wanadai kushurutishwa na naibu mwalimu mkuu shuleni humo kuhudhuria maombi katika makanisa tofauti, ila mwezi mmoja baadaye hawajaruhusiwa kurudi shuleni kwa madai kuwa wanahitaji kutakaswa. Sababu zikiwa kuwa walipatikana na mkufu pamoja na picha zao walizokuwa wamepigwa wakionyesha ishara zinazodaiwa kuwa za kishetani.
Kuna picha zingine pia uwanga tu tunapigwa, unajua vijana vile tunapigwanga picha, unaweza fanya hivi. Kupigwa hizo picha, huyo kijana anasema ati mbona ulifanya hivi? Ati hii ina mean sijui tuna worship shetani wa Amerika pamoja. Ati tena kuna style ingine hapo nilikuwanga nafanya hivi, anasema pia hiyo ni Illuminati.
Mi nilipatikana tu na necklace chain fulani tu hapo nilikuwa navaa tu kuanzia kitambo, hata kama bado niko standard 8. Akaichukua akaipeleka kwa deputy, deputy akaichukua akaanza kunihoji, hii kitu ulipata wapi? Mi nikamwambia hii kitu anakuwa tu nayo, nimevaa tu kwa muda mrefu. Akanihoji mahali naomba. Sasa mi nilipata tu wameandika mabeshte zangu majina, wakatuita watu watatu. Sasa vile tulifika huko wakasema ati pia walishaivaa hii chain, ati hii chain ati ni ya Illuminati.
Walimu wakamwambia eti hiyo chain iko na powers fulani, eti iko na powers fulani za Illuminati.
Sasa kutokea hapo inaendelea tu watoto kuambiwa ende muombewe. Wakienda huku wakirudi kuja kwa shule, wakienda kwa shule wanaambia muende kwa kanisa fulani.
Sasa maombi waliambia watoto ati waende Jinja kuona father. Watoto walienda Jinja twice. Kurudi wakienda shule ati tena waende Kimatuni. Tena ukilala siku moja mbili tena wamefukuza wengine. Na wakifukuza wasemi ati mnarudi kwa klasi siku fulani. Wanasema tu mrudi nyumbani na wazazi.
Hakika kweli, kama mimi mzazi wa mtoto wangu ambao nataka asome, nimeambatana na huyo mtoto mara tatu nikipeleka kwa spiritual leader, yani muombaji. Mtoto wangu hana Illuminati.
Sasa wanafunzi hao hususan wa kidato cha nne wanahofia kuwa watapata matokeo mabaya iwapo hawataruhusiwa kurejea shuleni na kuufanya mtihani huo.
Sisi hatuna saini yoyote, yaani hata hatujui Illuminati ndo nini, lakini wanasema sisi tuko Illuminati. Sasa nilikuwa nataka tu atuachilie tuingie shuleni. Tumechoka kukaa nyumbani, tumekaa muda mwingi, mwezi mmoja na wiki moja wakati tuko nyumbani. Ama kama inawezekana, cause walimu anaweza tushikia scandal ya sisi tuko Illuminati, watupe transfer tuende kwa mashule zingine. Siku yenye sisi tulifukuzwa tulikuwa watu sita, wakaongezea watatu. Halafu tena Wednesday walifukuza wasichana wawili, ati pia wanashukiwa wako Illuminati. Najua maboda ndo anasemanga ati yeye sometimes usiku huwa wanamdream, yani kwa ndoto mtu ana feel is like anamrushia moto ikimchoma, yani anawakimbiza vitu kaa hizo.
Mwezi wa 11 tarehe 4 tunaanza exam na nimelose vitu mingi sana.
Kwa sasa wazazi na wanafunzi hao wanaitaka serikali kuingilia kati kuwasaidia kutegua kitendawili hicho, wakidai kuwa wamekabiliwa na unyanyapaa kutoka kwa jamii kwa sababu ya madai hayo.
Sasa watoto wakipita kwa barabara wanaonyeshwa tu hao watoto ndio wako kwa Illuminati kwa Mirere. Which means hata tukisema tupatie watoto transfer shule zenye wataenda wataingia, itakuwa tu unajua watoto walitoka Mirere sababu walikuwa kwa Illuminati.
Juhudi zetu za kupata kauli ya usimamizi wa shule hiyo uliambulia patupu baada ya kuzuiliwa kuingia shuleni humo. Hii imeibua wasiwasi miongoni mwa wanafunzi na wazazi wasijue la kufanya.
Sasa tujui vile huko kwa shule vile kutakuwa. Juu hata tukifika huko shule walimu ni kama tena wanataka kutuogopa. Wanasema tuko tu in two different world.
Sasa saa hii mwezi imeisha, mtoto akapa nyumbani. Mtoto hajafanya mtihani, sijui atarudi shule lini. Ningali nasikia tu maneno aende kwa father aombewe.
Na mimi mtoto wangu hana Illuminati, sijaona evidence yoyote ambayo mwalimu anaweza kuniambia huyu mtoto ako kwa Illuminati. Mama, nimetoa hii ma Illuminati nimeweka kwa kikapu, ndio hii na kuonyesha kama mzazi niridhike ya kwamba mtoto wangu ako Illuminati. Sikuona.
Ninakaa naye hata sijui ataenda kwa shule ama hataenda kwa shule, kwa sababu sina kitu ile naambiwa kulingana na masomo. Watoto wengine wanafanya mtihani na karibu watafunga shule. Sasa watafunga tu hata bila hao kujua wataenda kusoma ama hawataenda kusoma.
Watoto wakikanyaga shule mrudi nyumbani. Na muda naona unayoyoma. Watu wa form 4 wenye wako kwa klasi sahi na huyu wangu mwenye ako nje ya klasi watafanya mtihani mmoja.
Tulipozungumza na afisa msimamizi wa elimu eneo bunge la Matungu, Immaculate Obare, alisema kuwa hana habari kuhusu kisa hicho. Hata hivyo, aliahidi kuwa atafuatilia suala hilo kwa nia ya kutafuta suluhu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.
Mwenyewe ninakaa kimaombi na ninakaa na Mungu wangu. Mtoto wangu ana Illuminati, ako sawa kabisa.